Apewe sifa watazamaji wangu. Asanteni sana asubuhi hii ya leo kwa kunitegea masikio ninapowaletea neno la asubuhi hii ya leo. Na kwa hivyo kabla sijaleta neno, nataka tuombe na baadaye tukalilete neno la asubuhi hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu utanitumia kama chombo, na kwa hivyo ninaomba Roho wako Mtakatifu akanitumie. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, asubuhi hii ya leo nataka kuongea ujumbe ambao kichwa chake ni kujua kuyaelekeza macho yetu mbinguni. Ukisoma kwenye kitabu cha Psalms 121 and verses 1, Daudi alisema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Unaweza fikiria Daudi hangehitaji msaada, maana alikuwa mfalme. Na sasa ndiye huyo anauliza swali, msaada wangu utatoka wapi? Na kwa hivyo hilo linatuonyesha ya kwamba hata uwe nani dunia hii, lazima uhitaji msaada wa Mungu. Na kwa hivyo hata kama wewe ni nani, ni lazima ujifundishe kuyaelekeza macho yako mbinguni. Maana kuna wakati huwa unafika mahali tunafikiria misaada yetu itatoka, inakosekana kabisa. Ukisoma Second Kings chapter 6 and verses 26, hapo kuna mama ameandikwa kwenye hilo neno ambaye alikuwa anafikiria ya kwamba mfalme atamsaidia, na badala ya kumsaidia mfalme alimuuliza, Mungu asipokusaidia mimi nikusaidie na nini? Na kwa hivyo hata kama alikuwa na high hopes ya kwamba mfalme ndiye atakayemsaidia, mfalme hakumsaidia. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima. Milima inaweza simamia mahali ambapo huwa tunafikiria msaada wetu utatoka, na kuna wakati huwa unafika milima inashindwa kabisa kutusaidia. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza kumtazamia Mungu wetu ambaye hawezi shindwa kutusaidia. Kwa hivyo Daudi akaendelea kusema in Psalms 121 and verses 2, msaada wangu uko kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na kwa hivyo hata wakati huu tunaweza fanya mambo mengi ili tukapate kujizuia na kujisaidia. No at the end of the day tuliteithĩkĩra harĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Wakati kama huu hata nchi ambazo tunaweza kimbilia ili tukatafute msaada, hata wao wenyewe wameshindwa kujisaidia, hata ndio wameumizwa sana na hii ugonjwa wa coronavirus. Na kwa hivyo mahali pekee ambapo tunaweza kukimbilia ni kwa Mungu aliye na msaada wetu. Jehoshafatu akasema kwenye kitabu cha Second Chronicles chapter 20 and verses 12, sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii ambayo imekuja juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yamekutazama wewe.
Na kwa hivyo hata wakati huu dunia imeshindwa kabisa la kufanya, imekosa kabisa la kufanya, lakini Bwana Mungu hajakosa la kufanya ili watu wake wakasaidike na wakaokolewe. Hajakosa la kufanya Mungu. Kuna wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake swali, na obvious alikuwa anajua ya kwamba they don't have an answer. Lakini kwenye kitabu cha John chapter 6 and verses 6, Biblia inasema ya kwamba aliwauliza awajaribu, maana yeye mwenyewe alikuwa anajua atakalolitenda. Na kwa hivyo hata wakati huu Mungu anajua atakalolitenda kwa wao ambao wamemtazamia na wale ambao wamemwamini. Maana neno linasema kwenye kitabu cha Roman chapter 10 and verses 11 ya kwamba yeyote amwaminie hata aibishwa. Na kwa hivyo sisi ambao tunaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tusishoke, tuendelee kuliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo na pia kuyaelekeza macho yetu mbinguni, maana Mungu wetu hatakubali kutuaibisha. Hatutaaibishwa. Hautaaibishwa mtazamaji wangu, wewe ambaye umeyaelekeza macho yako mbinguni katika jina la Yesu. Na kwa hivyo Bwana atubariki, Bwana akubariki mtazamaji wangu, unapoendelea kuyaelekeza macho yako mbinguni, you are not going to be disappointed in Jesus mighty name. Nataka niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu, naomba ukamsaidie kama vile ambavyo nimelileta neno lako, na ili sisi zote tukayaelekeze macho yetu kwako, maana wewe ndiye uko na msaada wetu na wewe ndiye uko na neno letu la mwisho. Ninambariki nikiamini ya kwamba utamlinda na utamhifadhi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. May the Lord bless you so much. Nafurahia kwa vile ambavyo mnanipokea na kupokea ujumbe ambao Bwana Mungu amenipa. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga, na nitaendelea kuwanenea neno. Tuko mahali panaitwa Wiyumiririe, na kwa hivyo ukitembea hapo unaweza ukatutembelea. Tunawapenda sana kwa upendo wa Bwana. Elekeza macho yako mbinguni na hautaaibishwa. May the Lord bless you so much.